Hello, karibu katika chaneli yetu Vitabu na Uchambuzi, na leo tutakuwa na kitabu kizuri sana kutoka kwa mwandishi wetu Mchungaji James Kalekwa kutoka New Vine Church Dodoma, na kitabu chenyewe kina kichwa kinasema kuhusiana na watu kwa mipaka. Kuhusiana na watu kwa mipaka. Hivi ni kati ya vitabu ambavyo Mchungaji James Kalekwa amekuwa akivigawa bure kabisa, na ninakusii jipatie nakala yako nawe ujifunze na jiongezee maarifa kutoka katika vitabu hivi. Na leo tutakuwa tukiangalia mambo kadhaa ambayo yapo ndani ya kitabu hiki, na ninakusii sana fuatana pamoja nami hata mwisho, na amini utabarikiwa na utajiongezea maarifa kutoka katika kitabu hiki. Na neno la Mungu au mambo kadhaa ambayo nitakutajia vifungu, jitahidi kupata muda kupitia katika Biblia yako ili vikusaidie kukujenga. Tuanze kitabu hiki. Jambo la kwanza katika kitabu hiki ni msisitizo kwa ukiwa mwamini inakupasa kuwa na mahusiano mazuri na watu wote. Sawa na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 24, na haimpasi kwa mtu, ukisoma hapo utaona haimpasi mtumwa wa Bwana au mtumishi wa Bwana kuwa mgomvi na sifa kadhaa. Lakini ukisoma pia Warumi 12:18 tunapaswa kukaa na amani, kukaa kwa amani na watu wote. Ukisoma Ibrania 12:14 tunapaswa kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini kumbuka kitabu ni kuhusiana na watu kwa mipaka. Ni tarajio la Mungu watumishi wake tukae kwa amani na watu wote, hata wakiwa maadui. Neno linatufundisha kuishi na maadui. Mathayo 5:44. Unaona hapo hekima ya Mungu juu ya kuishi na maadui. Mungu anatutarajia kuwapa heshima watu wote na kuwapenda ndugu au waamini. Tunapaswa kuwapa heshima na kuwaheshimu watu wote, lakini tunapaswa kuwapenda ndugu au waamini. Petro wa kwanza 2:17, waheshimu watu wote, wapendeni ndugu. Soma Petro wa kwanza 2:17. Mungu hatutarajii kuhusiana na watu wote kwa kiwango sawa. Kwa Mungu hatarajii kwa watu wote tuhusiane nao kwa namna ya usawa. Kiwango cha mahusiano yako na watu kinaamua matarajio yako kwao, wajibu wao kukuelekea wewe na matarajio yao kwao, yani wajibu wako kuwaelekea wao. Kwa hili pia ni jambo la muhimu sana kulitazama kwa watu unapohusiana nao, kuna namna ambavyo pia wanakuwa wanakutazama, wewe unawajibika kwao na wao wanawajibika kwako, na kuna namna unakuwa unawatazama kwa jicho la tofauti. Lakini kuna jambo ambalo linaitwa, amelitanabaisha mwandishi kama mizigo na furushi. Mizigo na furushi. Ukisoma Wagalatia 6:2 na 5 anasema mchukuliane mizigo, lakini akiendelea mbele anasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwa nuru ya neno la Mungu kuna mambo ambayo ni mzigo na kuna mambo ambayo ni furushi, ambalo furushi linabebwa na mtu binafsi, lakini mzigo unapaswa kuchukuliwa na ndugu. Mnachukuliana na ndugu, lakini furushi unalibeba wewe mwenyewe. Kuumizwa moyo ni matokeo ya matarajio makubwa kwa kuelekea watu ambao hawakupaswa kuwatarajia kwa kiwango hicho. Kwa utaumia moyo tu endapo utakuwa umewatarajia watu kwa kiwango kikubwa zaidi ya vile wanavyostahili. Umewapa nafasi, umewapa umuhimu, au umewatarajia, umewategemea, au wamekutegemea watu ambao hawakupaswa kutegemewa. Unapopitia katika defining moment au bonde la uvuli wa mauti, inakusaidia kujua baadhi ya ngazi ya mahusiano yako na watu. Kuna wakati unapitia katika wakati wa kujiprune, kuna wakati wa kupoteza majani, kuna wakati ambao unapita katika bonde la uvuli wa mauti, unapigwa na maisha, unabanwa huku na huku, lakini huo ni wakati pia ambao utakusaidia kujua baadhi ya watu uhusiane nao kwa namna gani, na watu ambao ulikuwa unahusiana nao zaidi ya vile ambavyo walipaswa kuhusiana nao, na watu ambao uliwategemea zaidi ya vile ambavyo walipaswa kutegemewa. Katika defining moment au katika kipindi hiki tunapita kwenye magumu na uvuli wa mauti, ndipo unajua Nani anapaswa kuhusiana naye kwa namna gani. Hekima ya Yesu alivyohusiana na watu wote duniani. Na Yesu ndiye kielelezo cha mahusiano yetu sisi na watu. Kielelezo cha mahusiano cha Yesu, Jesus Friendship Relationship Model. Baada ya kujitambua yeye ni nani, aliwagawa au kuwapangilia watu kufuatia na namna ambavyo alijitazama, si kuwatazama wao. Yesu alianza kuwapanga watu kwa vile alivyojitazama yeye, sio alivyowatazama wao au yeye waliomtazama. Yeye ndiyo alikuwa muamuzi ahusiane nao namna gani na wajibu wake kuwaelekea watu hao. Marko 3:13 akawaita aliyowataka mwenyewe. Hapa anaanza kuwaita tena shara wale 12 alianza kuwaita yeye mwenyewe. Kielelezo cha mahusiano ya Yesu, kwanza alianza kuhusiana na yani ni kama unaanza kuona mduara wa nje kabisa wa mahusiano na watu ambao Yesu alikuwa anahusiana nao ni makutano. Makutano, kusoma katika Marko 3:7, makutano makuu ulimfuata Yesu, alijitenga nao na wanafunzi wake. Unaona kuna wakati au nyomi la watu, kundi la watu lilikuwa linamfuata Yesu, lakini alikuwa akihusiana nao kwa namna hiyo, anawapa neno na baadaye anaenda anakaa na wanafunzi wake na anajitenga nao, anachagua wanafunzi kutoka kwenye makutano. Utapata marafiki wa kwenda nao ndani zaidi kutokea kwenye wale wengi ambao unao. Makutano hili ni kundi lililokusanya watu wote. Hawa walikuwa na matarajio mbalimbali, magonjwa, wanataka kuponywa, wana njaa, wanataka kushangaa miujiza ambayo Yesu anafanya. Hawa watu pia walikuwa hivyo, lakini walikuwa hawana wajibu wowote kwa Yesu, kumwelekea Yesu. Kwa usiwatarajie makutano kwa lolote. Wao walikuwa matarajio yao ni wao kuhudumiwa tu, sio kumhudumia Yesu kwa jambo lolote. Matarajio yao ilikuwa ni kupokea miujiza, kulishwa mikate, watu wao kuhudumiwa na kutendewa mambo mbalimbali, kusikilizwa, kujaliwa na kujibiwa maswali. Na ushauri wa mwandishi au Pastor James Kalekwa anasema acha waone matokeo na matukio inawatosha. Kwa hawa makutano wewe waonyeshe tu matukio na matokeo inawatosha. Watendee kuguza maisha yao kwa kadri ya neema ulio nayo kuwafikia. Kwa hii pia watendee tu sawa na vile ambavyo Mungu anakujalia. Lakini tunakuja kwenye mduara mwingine 70. Katika makutano tunakutana na 70. Luka 10:1 anasema walimtangulia Yesu. Hawa watu 70, ukisoma katika hapo Yesu alikuwa akitaka kwenda kuhubiri mahali, wanatangulia, ni kama publicity team. Hawa wanaaminiwa kuanza kupewa kazi maalum. Hawa 70 wanaanza kupewa kazi maalum. Wanasema hawa ni watu mnakutana kwa majukumu maalum, mfano workmate, classmate, projectmate na namna kama hiyo. Wajibu wao ni kutenda na kutimiza kazi iliyowaunganisha: mradi, ajira, masomo. Msiende zaidi ya kazi, mtaharibu uhusiano. Husianeni kikazi. Kwa hao watu wa kazini, husiana nao kikazi. Usianze kuwapelekea mambo yako ya familia, usianze kuwapelekea mambo yako ya nini, kwa sababu ni marafiki ambao mmeunganishwa na kazi. Fanya mambo yanayohusu kazi, usizidishe hapo. Baada ya kumaliza kazi, wanarudi na taarifa na ripoti ya kazi, mradi wa Injili. Hao watu walikuwa ni namna hiyo, walikuwa wakifanya kazi ya Injili na matarajio yao ushirikiano kutimiza jukumu, patikana na uwepo ushiriki kazi inayowaunganisha. Kwa wewe matarajio yao wanakutaka uwepo ushiriki hiyo kazi, fanyike majukumu ambayo yanapaswa kuwepo. Kama Yesu ambavyo alikuwa amewagawa hawa 70, ndivyo ambavyo pia unapaswa kuangalia namna ya kuishi na hawa watu kwenye mduara wa pili. Wewe unaweza wasiwe 70 kwa namba, lakini wakawa watu kadhaa ambao pia mnaunganishwa kwa mahusiano ya kikazi. Ushauri, usilete mambo yasiyohusu kazi kwao, maana watayafanyia kazi. Mfano, ukileta ndoa kazini itafanyiwa kazi, utagundua imeisha. Kwa ukianza kupeleka mambo yako ya ndoa na familia katika eneo la kazi, watu watayafanyia kazi. Watu wataanza kukushauri kutokana na kazi, ukafanyie kazi mambo ya kazini kwenye ndoa, utafail na ndoa yako itaharibika.
Jambo la mduara wa tatu ambao tunamkuta Bwana Yesu alikuwa akihusiana nao ilikuwa ni wafuasi. Wafuasi, Marko 3:13, aliwaita aliyowataka mwenyewe. Huu unaundwa na wanafunzi wake thenashara na wengine ambao hawaoni kirahisi, kina Martha, Mariam, Lazaro, mama mkwe wa Petro na wanawake aliowaponya. Hawa waliongezewa jukumu la kuhudumia maisha ya Yesu. Hawa walikuwa na jukumu la kuhudumia maisha ya Yesu, ndo wanajali Yesu analala wapi, wanajali Yesu anakula nini, wanajali Yesu baada ya huduma atakuwa yuko wapi, wanajali hayo mambo. Lakini huwaoni kwa urahisi, lakini ilikuwa ni kundi la wafuasi. Wajibu wao hata hutoa muda, mali na vitu, rasilimali zao kufanikisha maono yako. Kundi hili ndilo linaandaa chakula na kujua kuhusu maisha ya Bwana Yesu. Sio makutano waliokuwa wanajua, makutano walikuwa hawajali Yesu akalala kwenye mti, amelala juu ya mti, amelala kwenye mawe, wenyewe hawajali. Kesho anataka tu wamkute awahudumie. Kwa hii kundi la wafuasi ndio walikuwa wanajua Yesu anakula nini, analala wapi, amevaa nini. Hawa ni watu wapo na wengine watakuja. Yes, walau wanaokuwazia wewe, wanakuwazia wewe, hukuamini na kuambatana nawe. Matarajio yao wanaamini baada ya kuwathibitisha, waamini mpaka wajue unawaamini. Kwa hao watu pia unapaswa kuwaonyesha kuwa unawaamini, wathibitishe, waimarishe. Delegate majukumu mengine kwao. Kuna makazi na majukumu. When you delegate unatengeneza viongozi. Kwa kama kuna majukumu ambayo unayaona anaweza ukayagawa, wagawie, waendelee kuyafanya, wape wawe in charge kwenye majukumu fulani fulani. Patikana kwa ajili yao. Yohana 12:21b. Martha analia kuonyesha Yesu angelikuwepo, basi Lazaro asingefariki. Anasema wasingemtarajia basi asingelala mauti, maana walimtarajia Yesu atawahi kuja sababu ya ukaribu naye. Kwa hawa watu walikuwa na matarajio tofauti na Yesu, kwa sababu alijua Yesu wana ukaribu naye zaidi ya vile. Maana alienda kumweleza kuwa rafiki yako Lazaro amelala. Walijua Yesu angeitika haraka haraka, lakini Yesu anakuja baada ya siku 4 ambapo Lazaro ameshazikwa mpaka ananuka, lakini anamfufua. Ushauri: watunze na watambue sirini na hadharani, acknowledge them. Kwa hiyo jitahidi kuwatambua hawa watu ambao Mungu amekupa kama wafuasi wako. Wa acknowledge, wape majukumu, wanajitoa kwa mali zao, watambue, wa appreciate sirini, wa appreciate hadharani, wape na majukumu, wapatikana wanapokuwa na maswali na vitu waweke wazi. Then kuna tenashara hawa, Marko 3:13-16, upatikanaji wake Yesu alitoka kuomba mlimani mfululizo, ndipo akawachagua hawa sababu ya umuhimu wao. Hawa watu 12 Yesu alitoka mlimani kwenye kuomba siku mzima mfululizo, ndipo anakuja kuwachagua. Yani kama usiku mzima ametoka kuomba, asubuhi yake ndio akaanza kuwachagua wasenashara. Ni kama wengine wanatheolojia wanasema ni kila saa moja alikuwa anaombea mtu mmoja wa kumpata, lakini ni namna hiyo ambao alikuja kuwapata watu hao. Wajibu wao kujidhabihu. Watu hawa wameacha vyote na kukufuata. Marko 1:16 hadi 20. Hawa Lawi waliacha kutoza ushuru akamfuata Yesu. Luka 5:27, Mathayo 19:27. Waliacha kazi zao wakaanza kumfuata Yesu. Kina Petro waliacha uvuvi wakawa wanamfuata Yesu. Kufanya tathmini ya mahusiano yenu na wape majibu. Mathayo 19:27, walipokuwa wanauliza watapata nini, basi Yesu akaanza kufanya tathmini ya mahusiano yao na kuwapa majibu ya kile ambacho watarajia kukipata baada ya kuacha vyote na kuendelea kumfuata. Washirikishe matarajio yao, washirikishe kwenye mchakato. Alihakikisha hawa wanaelewa kila kitu alichoahirisha kuongea na makutano ili awaeleweshe hawa. Kwa hawa tenashara, hawa watu 12, hawa watu wa mduara wake wa ndani, Alianza kuwaelekeza na kuwapa majibu kwa sababu wamejitoa, wameacha, wako committed, wafanye kazi zingine, wanamfuata, wanamzingatia, wamekuwa ni wafuasi, lazima washirikishwe kwenye mchakato na wajue kinachoendelea. Wajulishe technical know how au technical how, namna ya kufanya mambo fulani, waelekeze wewe unapata matokeo hayo, unafanya nini, vitabu gani unasoma, muda gani unatumia, muda gani unafanyaje, wafundishe. Aliwajulisha namna ya kutoa pepo, jambo ambalo si kwa kila mtu alipata nafasi ya kusikia kutoka kwa Yesu. Hawa walijifunza kutoka kwa Yesu mwenyewe. Lakini ushauri, wasogeze karibu, wape nafasi stahiki. Kwa ushauri wa mwandishi, hawa watu Mungu akikupa, wasogeze karibu na wape nafasi stahiki, wahamasishe, motivate, hamasa ya kweli, wahamasishe kufanya zaidi. Then kuna mduara mwingine au seko nyingine ya watu Yesu alikuwa anahusiana nao, anaitwa ni mduara wa ndani. Mduara wa ndani unakutana na watu ambao kati ya wale thenashara, Marko 5:37, hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana. Naona hawa watu watatu anakuja na waruhusu wamfuate, ila wengine hakuwaruhusu. Tunapata mduara mwingine wa mahusiano wa ndani zaidi. Waliona mambo ya zaidi ya wale watu 12 ambao Yesu alikuwa akiyafanya. Hawa ndio walioona Yesu alipoenda kuomba mpaka anageuka mavazi yake yanakuwa yanang'aa kama jua. Hawa watu walikuwepo kwa sababu wana mahusiano ya ndani zaidi. Wajibu wao kuona na kutunza mambo ya ndani. Hawa wanapaswa kuona na kutunza mambo ya ndani, lakini kuona madhaifu na binadamu au kawaida walionao hadi waliona hadi Yesu anahitaji waombe naye, akiwalalamikia wamelala, wanaona anaomba mpaka analia. Unaona hawa watu walikuwa wanaanza kuona mambo ya ndani zaidi ya kimahusiano ya wao na Yesu, mpaka wanaona binadamu wa Yesu analia, analalamika, anajisikia vibaya. Namna hivyo walikuwa wanaona na anawaruhusu waone kwa sababu ya mahusiano ya hawa mduara wa ndani. Lakini kutunza heshima, pamoja na yote walioyaona, waliendelea kwa heshima kwa Yesu. Kwa walienda kuona Mungu Yesu aliwaonyesha yale yote, lakini bado waliendelea kumheshimu na kumtambua kama Bwana na kuendelea kumheshimu vile vile, na sio kusema kwa sababu wameona yale mambo basi waanze kumdharau. Matarajio yao kuwa wazi kwao, jiachie, be vulnerable, waonyeshe ubinadamu, waonyeshe mambo ya ndani magumu, mazito, kukosa majibu, kuumia, hofu na kadhalika. Hawa wanapaswa kuona kwa namna hiyo, kwa umbali huo, mambo ambayo yanakusibu na kukutana nayo. Ushauri, watunze na watambue, kisha ni adimu watu wa namna hii. Unaona, wakumbatie, watunze, kwa sababu pia ni watu ni adimu, watu wa namna hii. Watambue, wakumbatie, kwa sababu pia ni watu adimu, kupata watu wa namna hii. Lakini usiwaingize kwenye vita na wengine kwa kuwatambulisha au kuwafunua kwa kila mtu. Hawa usiwafunue kwa kila mtu. Acha wengine wajue tu ni wafuasi wako, lakini wasijue kuwa ni mduara wa ndani kabisa wa kwako. Then tunaona mahusiano mengine ya Yesu ya mduara mwingine, alibaki mtu mmoja ambaye anasema mwanafunzi aliyempenda. Yohana 13:23 hadi 24. Huyu alikuwa anaegama kifuani pa Yesu. Yesu akifundisha, Yesu anaongea, amekaa na wanafunzi wake. Huyu mwanafunzi aliyempenda anaegama kichwa chake kifuani pa Yesu. Wajibu wake, kuna namna ya kumtunza mambo ya ndani na kina zaidi, kuona zaidi ya matendo, kusikia zaidi ya maneno. Ili afikie hapo lazima awepo, present and available. Kwa huyu mtu wa kufikia hatua hii kuwa amependwa sana kiasi hiki, kwanza anapaswa kuwepo, wajibu wake awepo, lakini ataona mambo zaidi ya vile ambavyo tu maneno yanasema. Atasikia hata hali, atasikia hata mapigo ya moyo, kwa sababu ameegamisha kichwa chake kifuani, kwa anasikia mambo deep zaidi ya kile kinachoongelewa. Matarajio yake Mpe nafasi ya kuegamia kifua, mpe nafasi yake stahiki. Kwa hiyo nafasi yake stahiki yeye ni kuegemea kifua, mwache akae anapopaswa kukaa, ajue, asikie, ajisikie vizuri. Mlinde dhidi ya mashambulizi na ulaghai wa watu wengine. Kwa mlinde huyu mtu, sababu naona kuna maswali mengine walikuwa hawawezi kumuuliza, lakini wanamtuma Yohana huyu mwanafunzi aliyempenda, wanamuuliza, muulize ni nani atakayekusaliti, muulize, sababu anajua huyu ataweza kusema na akasikilizwa. Kwa mwepushe na vita ya wengine, mlinde asiingie katika magomvi na wengine. Hitimisho, toa muda kwa mambo na watu ili wajipambanue na kujithibitisha. Usiwaamini watu bila kuwajaribu. Acha muda uthibitishe, acha wajithibitishe, commitment zao zitaonekana with time. Kwa usianze kuharakisha kuona wataondoka. No, acha mchakato uwapembue. Unapowapanga watu katika miduara, nao watakuwa wanakufanyia hivyo. Wape nafasi na uhuru wa kufanya hivyo. Kwa utakapowapanga watu kwenye miduara, nao watakuwa na kuweka kwenye miduara yao. Kwa hakikisha upo kwenye mduara wa watu, nao upo kwenye miduara ya watu, na wewe unawekwa kwenye miduara yao. So hakikisha unatengeneza hivyo na wape nafasi wa kufanyia hivyo, wala haina shida. Pamoja na haya yote, nyakati za kuachwa, kusalitiwa na kukataliwa ni kawaida. Kwa pamoja na haya yote yanayoendelea, bado utawagrade, utaweka kwenye mafungu, utaweka kwenye makundi, lakini nyakati za kusalitiwa, nyakati za kuachwa, nyakati za kukataliwa ni kawaida, zipo. Kwa lakini kujilinda, weka husiana na watu kwa mipaka, na hii ndio hekima na heshima ambayo Mchungaji James Kalekwa ametufundisha katika kitabu chake hiki cha kuhusiana na watu kwa mipaka. Ninakusihi, unaweza ukatuandikia kitu kwenye comment hapo, umejifunza kitu gani na ungetamani tuchambue kitu gani katika sessions zinazofuata. Lakini zaidi unaweza ukaalika mtu mwingine kufuatilia katika vitabu vyetu tunavyoendelea kuchambua, lakini kama una kitabu ambacho unatamani tungekichambua, tunakukaribisha. Unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukawa huru kutuachilia maoni. Unaona, tumeona mambo ya msingi sana kuhusiana na watu kwa mipaka, kuhusiana na watu kwa miduara. Usihusiane na watu wote kwa namna moja, itakugharimu. Husiana na watu kwa mipaka. Itakusaidia wewe nguvu zako zisitawanyike, lakini itakusaidia wewe pia kuwajibika kwa ajili ya mahusiano ya watu wengine, nao kuwajibika kwa ajili ya mahusiano ya kwako. Hivyo mpendwa rafiki yangu, jiweke katika mkao wa namna hii, jiweke katika utayari wa namna hii, jiweke katika mfumo wa namna hii. Husiana na watu kwa mipaka, husiana na watu vizuri, na itakusaidia pia kujijenga na kuwa bora zaidi katika namna yako ya maisha. Kwa ninakusihi sana katika kufuatilia hii channel yetu Vitabu na Uchambuzi, usiache kutupa mkono wako wa shirika wa kutuambia katika comment hapo kitu gani unajifunza, ungependa kitu gani ambacho tukichambue. Lakini tunakushirikisha maarifa kwa namna rahisi. Unaweza ukatuambia pia tukakusaidia kupata baadhi ya vitabu ambavyo ungetamani kuvipata, kwa sababu lengo letu kubwa ni kushirikishana na maarifa, na zaidi sana tunatamani watu wa Mungu wajengeke. Na bado tuna safari ndefu, tutaendelea kuleta vitabu vya namna mbalimbali. Kuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya uchumi, kuna vitabu vya uongozi, kuna vitabu vya biashara, kuna vitabu vya hekima mbalimbali za kimaisha, kuna vitabu ambavyo tutaendelea kukuletea na kukuchambulia ambavyo vimejaa hekima ya namna ya kuishi kisiasa na kijamii na kimaongozi. Kwa ninakusihi sana usiondoke mbali na channel hii Vitabu na Uchambuzi, bali subscribe hapa ili uendelee kujipatia hekima ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka kupitia mtandao wetu huu wa YouTube, na tunaamini kabisa kuna mambo mengi sana mazuri yanakuja. Umekuwa na mimi mchambuzi wako wa vitabu JAPHET KATANA, na ninaamini sana utaendelea kubarikiwa kwa ajili ya hivi vitabu, kwa ajili ya maarifa mengi na vitabu vingi ambavyo tunavyo kwenye stock yetu, tunavyo kwenye store yetu. Tunayo maarifa mengi mengi mengi. Zaidi sana nikukaribishe tena na tena kwenye.
Endelea kuwepo hapa Vitabu na Uchambuzi. Ya, ninavyosema hivi naamini umesubscribe. Yes. Do it so now. Fanya hivyo sasa, subscribe, then bonyeza hiyo alama ya kengele. Tukiweka vitabu utakuwa unapokea update. Basi tunakupenda sana na karibu tena na tena Vitabu na Uchambuzi. Kwa heri, karibu tena. Asante.